Yale ambayo yameendelea kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na jana usiku Zuchu ameweza kufanya pati nyumbani kwake, pati hiyo ambayo ilipewa jina la usiku wa ina, yani usiku wa ndimu mkata shombo, kuweza kuwachamba kwelikweli mashangingi wa mujini. Jana usiku ameweza kualika watu mbalimbali ikiwemo ndugu wa karibu pamoja na marafiki hapo nyumbani kwake. Kama unavyoona watu waliweza kujitokeza usiku huo, vibao kata, baikoko pamoja na nyimbo za taarabu ziliweza kulindima humo nyumbani kwa Zuchu. Watu walipakwa ina bure. Maadamu umehudhuria katika tukio hilo kubwa la usiku wa ina, basi unapakwa ina bure. Hiyo yote kupelekea katika vichambo ambavyo Zuchu aliweza kuviandaa kwa ajili ya kuweza kuwachamba haswa haswa ma ex wa Diamond Platnumz. Aliweza kumchamba sana Zari the Boss Lady, alichamba kwelikweli na kuweza kuimba nyimbo za taarabu za mama yake huyo Khadija Kopa. Usiku huo wa jana watu walipendeza sana. Ina ambazo waliweza kupakwa ziliwatoa kimasomaso. Kama unavyoona hapa ulikuwa unapakwa ina bulebule, na huku Zuchu aliweza kupendeza na kijola chake hichi hapo, na akaingia ukumbini kwenda kukata mauno, kucheza baikoko huku akiwa na nyonga kiuno, kuonyesha ufundi, kuwaonyesha maex wa Diamond Platnumz kwamba yeye ni kiboko na amemshikilia kwelikweli msanii Diamond Platnumz na hawezi kuachana naye jana hiyo, huku akidai kwamba hawezi kuachika kwa msanii Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndiye chaguo la kwanza na la mwisho. Alikuwa akitamba kwelikweli na akiringa huku akisikiliza nyimbo za taarabu zenye michambo, nyimbo za mama yake huyo Khadija Kopa. Kama unavyoona hapa watu walikuwa ni wengi kwelikweli, hata pia msanii Dvoice alikuwepo, Mbosso naye alikuwepo katika kibao kata hicho ambacho waliamua kuweza kuingia katika duara kwenda kutoa michambo, kwenda kuwachamba maex wa Diamond Platnumz pamoja na wambea wote wa Insta ambao hawapendi kumuona Zuchu kwenye mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Mambo yalinoga kwelikweli, ni vichambo mwanzo mwisho, ndimo mkata shombo. Zuchu aliweza kuingia katika kiduara hicho huku amevalia kijola chake na marafiki zake, mashoga zake, huku wakiwachamba wakiimba nyimbo za taarabu. Salamu tosha zimefika kwa Zari the Boss Lady kwamba Zuchu ndiye mwanamke wa pekee kabisa wa msanii Diamond Platnumz kama treni mwisho wa leli Kigoma. Hayo ni maneno kontu kabisa ambayo jana usiku yaliweza kulindima humo nyumbani kwa Zuchu katika tukio hilo kubwa la kihistoria. Zuchu kuweza kualika mashoga zake kwa ajili ya kuweza kuwachamba maex wa Diamond Platnumz pamoja na mashankumpe wambea wa Insta ambao wamekuwa wakimwandama Zuchu mtandaoni kuona anafaidi sana kuwa katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Jana ameweza kualia ndimu mkata shombo na kuweza kuwachamba kwelikweli, haswa Zari ameweza kuchambwa na Zuchu usiku wa jana hiyo. Kama unavyoona hapa maneno kuntu kabisa ya Zuchu kuweza kumchamba Zari akome kabisa kumfuatilia na aache wivu. Kwa sasa muda wake umeisha, ameshazeeka na yeye ndiye anatamba na mwanaume na mwanaume anaye na anatamba naye. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.